Msingi wa mpira wa miguu siku zote huwa ni soka la vijana, na hivi karibuni mashindano ya vijana wenye umri chini ya miaka 20 yamemalizika kwa timu ya vijana wa Mtibwa Sugar kutawazwa kuwa mabingwa wa michuano hiyo baada ya kuishinda Azam Sports ya Dar es Salaam. Kumalizika kwa mashindano hayo kunafungua mlango wa michuano mingine ya vijana wenye umri chini ya miaka 17, mashindano ambayo yatashirikisha timu kutoka Tanzania bara na Tanzania visiwani.
Katika soka la vijana kesho mashindano ya vijana chini ya miaka 17, mashindano ya taifa yanatarajia kuanza, mashindano ambayo tumeapa jina la Copa Under 17, mashindano ambayo yatashirikisha mikoa 36 ya Tanzania bara pamoja na Tanzania visiwani.
Suala la umri wa wachezaji wanaoshiriki michuano ya vijana barani Afrika limekuwa changamoto kubwa kiasi cha kupelekea hata timu zingine kuondolewa kwenye mashindano. Suala hilo limewekewa mikakati gani na Shirikisho la Mpira Tanzania, yaani TFF?
Lakini TFF tumekuwa tukijitahidi kuhakikisha kwamba masuala ya kiumri yanakuwa yanaondoka ama yanakuwa hayaleti tena matatizo, mikinzano na vitu kama hivyo, na ndio maana pia tumekuwa tuna usaili ambao umekuwa ukifanyika wakati timu hizi zinapokuwa zinaingia katika mashindano.
Hata hivyo, misingi hiyo ya soka inaangaliwa kwa pande zote mbili, kwa maana ya wanawake na wanaume, ambapo kocha mkuu wa timu ya wanawake wenye umri chini ya miaka 20 ametangaza kikosi kitakachokwenda kushiriki michuano ya COSAFA huko Afrika ya Kusini.
Naamini wachezaji hao tuliowateua wanaweza wakatuwakilisha vizuri, lakini bado milango iko wazi kwa maana ya kuiboresha timu yetu ili tuweze kuwa na timu bora kwenye mashindano hayo ambayo yako mbele yetu.
Kikosi cha wachezaji 28 kilichotangazwa leo na kocha Bakari Shime kitaingia kambini Juni 30 mwaka huu, huku kocha akitoa rai kwamba bado milango iko wazi ya kuifanyia marekebisho timu hiyo ya taifa ya wanawake wenye umri chini ya miaka 20. Gerard Nyangali, Kwanza Sport, Dar es Salaam.